So Mr. Kinuthia, karibuni.
Yes.
So shida yako ni gani leo?
Sasa daktari, ile shida yenye mimi niko nayo ni huyu msichana.
Mimi tena?
Yes.
Ati huyu msichana.
Huyu ndio the main cause of my problems. Sina amani kwangu.
Huyu msichana na ugonjwa wako wanaingililia wapi?
Daktari, huyu ni bibi yangu.
Eh?
Na huyu bibi tangu nimuoe, hakuna ndoto yangu hata moja nimetimiza. Ame make sure sijatimiza ndoto yangu hata moja.
Sasa Kinuthia, surely tulikuja hapo unatibiwa mapua. Tena story ya ndoto imetoka wapi?
Na kwanza hebu nikuulize, ndoto zako kutimiza na yeye zinaingiliana wapi?
Mapua ni wewe. Eh. Na huyu, wacha nikwambie daktari, kila siku tukiwa kwa nyumba tukilala tu hivi, nikianza tu kuota ndoto mzuri tu hivi, anaanza kuorota. Eh?
Ataanza kungorota.
Anaanza kuorota na anang'orota vibaya, yani anaguruma mpaka anashindwa, kwani nyumba yangu ni railway station, ni train inapita. Eh?
Na kwani kung'orota kuna shida gani?
Auoni?
Mimi sioni shida yote hapo hivyo.
Auoni pia wewe daktari?
Hapana. Kwa sababu hebu ngoja acha nikuulize, hata kama nimetibu magonjwa mingi mimi sijaisikia ugonjwa kama hiyo. Hmm? So hebu tuelezee kuna ndoto yako maybe hajakosa kutimiza juu yake.
Of course.
Gani hiyo?
Kata usiku wa kuamkia leo, eh? Nilikuwa na ndoto mzuri sana. Nilikuwa naota nikienda Dubai on a business trip. Nimepack luggage yangu mzuri, passport niko nayo, kila kitu niko nayo. Nikaingia pale airport with style. Nikachukua kiti yangu mzuri, ndege ikatoka. Sasa tukiwa pale hivi hewani, all of a sudden barabara ndege kuko na mapotholes na mabump na mashimo na kila kitu. Kidogo kidogo wanyama wa maajabu ajabu wakatokea mbele ya ndege. Pilot aka lose control akaangusha ndege chini kwa Atlantic Ocean. Can you imagine?
Na sasa okay, na sasa venye uliamka kwa Atlantic Ocean kulienda aje after hapo?
Daktari, niliswim. Niliswim, nikaswim, nikaswim kutoka katikati ya Atlantic Ocean mpaka mwisho. Eh? Can you imagine? Kushtuka tu hivi, daktari, kushtuka hivi. Kumbe hakuna kuswim, na swim kwa mkojo.
Kwa mkojo?
Napata nimejikojolea kwa kitanda, nimekojolea bedsheet, nimekojolea mattress, nimekojolea mpaka pillow. Kila kitu imeloa.
Na venyewe ni mzee.
Si ni shida za huyu mtu.
Hata kushinda umejificha kukojo yako na mimi ati ni ndoto ni ndoto.
So
Na sasa mimi nakusaidia unaota ndoto at least za maana.
Maana gani?
Si ushaipanda ndege?
Can you imagine that?
Si nilikufanya ukapanda ndege kwa ndoto?
Ulikatisha safari yangu.
Ushai?
Ulikatisha safari yangu.
wewe tafadhali wewe wewe hamtagombania hapa sasa. Umesikia?
No, unajua
So wewe okay, umeniletea shida. Unataka tufanye aje sasa?
Mimi nimeamua kama ni hivyo, hii ndoa mimi na ndoa nimemalizana nayo.
Wacha niende, yes.
Mimi na wewe tumemalizana.
Wacha nikwambie Kinuthia, hauwezi niwacha beta nikuroge. Eh.
Niroge.
Beta nikuroge wale huwezi ni alafu ni hao watoto saba na unapeleka wapi hao watoto saba?
Niroge, mimi naenda. Afadhali uniroge kuliko niishi na kung'orota. Watoto saba.
Na pia watoto wanang'orota, si watupe basi.
Na sio ni mama yao kana wao.
Si watupe basi.
Ugonjwa ni wenu, wewe wacha kunishika.
Hakuna bado na kulaani bado mwenye utapata atang'orota hata zaidi kuniliko. Sasa wana umefanya nikaachwa wewe falai pia ukifanya hapa daktari.
Wacha tulia madam, relax, relax, sote relax madam. So juu saizi naona hauna mzee. Na nimeangalia, unajua mimi ni mtu wa oversleep. So nimeona hiyo ugonjwa wako inaweza nisaidia tafuta at least. Unangorota asubuhi, unaniharibia usingizi, naamka. So without wasting time because naona kuna patients wengi. Hapo chini kuna Mercedes Benz ya white S class.
Oh my God.
Chukua hii funguo ni yake, enda ukae hapo ndani nakuja.
So hii ni ya Mercedes.
We will make a perfect couple with you.
Kumbe ndoto zinaweza come true.
Hata usinunue nguo yote, tunanunua tutaenda after hapa tunaenda Mr. Price ununue nguo.
Kung'orota imefanya nikapata very special person.
Mzee, mi pesa niko nayo.
Oh my God.
Yes. So juu niko na I have other patients, ndio ningoja hapo chini.
That's how I met your dad.
Yes.
Huh?
Naona hiyo line iko hapo nje si kubwa sana ya patients. I'm coming. Sawa?
Bye.
Na hivyo ndio mtu hujishindia bibi. Acha akwende huko. Kwani iko nini?